Basi tunakwenda kuomba mahali popote ulipo, tukaombe sasa. Baba, katika jina la Yesu uliye hai, asante kwa sababu ya zawadi ya uhai uliotupa hata siku ya leo.
Karibu
Tupo katika viwanja hivi hapa Sinza.
sana katika
Mahali hapa sasa neno lako linakwenda kusemwa, maandiko yako matakatifu uliyoyaleta kwa manabii na mitume wako yanakwenda kufunguliwa.
vijana kuuliza
Asante kwa sababu wewe utakwenda kujidhihirisha mwenyewe. Tunajua wewe u zaidi ya yote na hakuna mwingine kama wewe. Basi kwa sababu hiyo tusaidie wote, msaidie hata yule asiyekujua akapate kukujua, wasaidie hata walimu watakaokuja kunena, Roho wako akapate kuongea nao akiwaongoza katika maneno yako yote. Asante kwa sababu ya roho zitakazookolewa. Asante kwa sababu ya wale ambao wataenda kupokea kweli itakayokwenda kuwaweka huru. Ninawaleta mbele yako rafiki zangu Waislamu na wengine wasio Waislamu, wote tunawaelekeza katika msalaba wako Yesu ili wakapate kukujua wewe. Asante kwa sababu wewe ni mwema na utakuwa pamoja nasi. Ninasihi Bwana, asante kwa sababu kila mmoja utampa sikio la kusikia na moyo ulio walaini wa kuweza kupokea maneno yako ya uzima yatakapokuwa yanafunuliwa kutoka katika maandiko yako matakatifu.
Mjadala
Yesu kajifunue, Yesu kajidhihirishe mwenyewe kama ambavyo umekuwa unafanya siku zote tangu ulipoanza kuitwa, tangu ulipoitwa Bwana na hata sasa na hata milele. Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako unayotupa hata sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mwenye mwili na aseme amen.
Pia vile vile mhadhiri Ustadh Shafi Shomari, lakini pia yupo
Asante sana mchungaji. Basi nimkaribishe pia Sheikh Said Sharif kwa ajili ya kuweka dua kwa upande wa pili.
bila kumsahau Mazige. Wote wako hapa nasi timu ya Kishki TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea matangazo haya mubashara. Mimi Khalid Omar kwa niaba ya wenzangu wote kukaribisha utulivu wa hali ya juu sana kwa ajili ya kuweza
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
bila shaka utaipata.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, tumekusanyika hapa na kilichotukusanya ni kuifundisha haki kwa hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Ya Rabbi, tunakuomba jalia haki itawale. Ya Rabbi, tunakuomba jalia tauhidi leo katika viwanja hivi ifahamike. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kwa uwezo wako na kwa huruma yako ya Rabbi, shuhudia haya tunayoyafanya, shuhudia jitihada tunazozifanya za kuwakaribisha na kualika ndugu zetu katika dini yako ya haki, dini yako ya Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jijini Dar es Salaam, mahala ambapo na matangazo ya moja kwa moja
Asante. Huo tayari ndio ufunguzi rasmi kwa dua.
ya imani debate ambayo
Basi nimkaribishe mheshimiwa mgeni wetu rasmi kutoka katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani
kuletea wewe elimu kutoka wachungaji mbalimbali nchini Tanzania peperushana, lakini pia vile vile kielimu kuhusiana na mada mbalimbali ambazo
Tanzania, yeye akiwa makamu mwenyekiti kwa mkoa wa Dar es Salaam, pia ni mpenzi wa mikutano kama hii.
ya siku
Ndio maana katika wito wangu wa kumwalika hakusita, naye amekuja hapa kwa ajili ya kuongea mawili matatu.
mada ya
Lakini kilio chetu ni kwamba tunahitaji kuwa na wepesi wa kupata vibali na kuweza kufanya midahalo hii hasa kwa upande wa nje, si ndani sana. Kwa hiyo nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed
mbele na katika mada ya siku mwisho itakuwa kati ya Yesu na Muhammad, yupi wa kumfuata?
Abdalla
Wahadhiri mbalimbali wa nchini Tanzania, Sheikh Shafi Shomari, lakini pia Juma Said Mgogoli, Marisha Dogo, pamoja naye Profesa Abdul Aziz akiwa miongoni
Mawenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuache mtazamaji wetu nisikupotezee uhondo
Alhamdulillahi rabbil alamin.
ambayo yanatokea kutoka hapa
Alhamdulillahi huwa alladhi arsala rasula bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida.
ambavyo
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu tuliobahatika kwa jaa ya Allah kuwa katika viwanja hivi leo, mimi nichukue fursa hii Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa hapa saa hizi katika jambo hili adhimu. Ingewezekana saa hizi muwe sehemu mbalimbali ambako pengine katika ambayo yangewawekeni huko pengine mngekuwa mnafanya maovu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa kile ambacho unaamini kiko sawasawa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa kheri katika hilo. Zaidi ya hapo, mimi niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii. Kama alivyotangulia kusema aliyenikaribisha ndugu yangu Jafar, mimi naitwa Muhammad Abdallah Mawinda, ukipenda niite Ustadhi Shekhe Abdallah Mawinda Muhammad. Ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam. Na katika maridhiano kinachozungumzwa kule haswa ni nyinyi watu wa dini, hususan viongozi wa dini, juu ya kushughulika na dini katika kuweka sawasawa amani ya nchi yetu, licha ya kwamba tumetofautiana katika dini na mitazamo mbalimbali. Kwa kabla sijaenda mbali, nimshukuru sana ndugu Jafar kwa maandalizi mazuri ya jambo hili. Natumai kadri muda unavyokwenda watu watakuwa wanazidi kuongezeka, kwa sababu taarifa tumeziona zimepita sehemu nyingi sana. Tunaelekezwa sisi, man sanaa ilaikum maarufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fa'duhu lahu hatta ta'lamu qad kafatumuhu. Mtu anavyokutendea uzuri, anavyokutendea wema, wajibu wako ni kumlipa. Kwa hiyo ndugu Jafar, sisi cha kulipa hatuna, kwa hali zetu zilivyo, tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akuzidishe kadiri ya unachokitaka na mambo yako na taasisi yako yaweze kwenda vizuri. Ama tukija kwenye uzinduzi wenyewe wa jambo lenyewe, jamani, jambo mnalokwenda nalo ni jambo kubwa. Ni kweli limekuwa likiendelea mara kwa mara mahala mbalimbali, mikoa mbalimbali, maustadhi, wachungaji wamekuwa wakihangaika na haya mambo bila kuchoka. Lengo ni kila mmoja kumvuta mwenzie upande wake kwa kadiri anavyoona inafaa. Hili ni jambo zuri, kwanza linatusogeza pamoja, tunakuwa wamoja. Asikudanganyeni mtu, tunahangaika na yote, lakini umoja wetu ndio kila kitu. Kitu kikubwa sasa tunachokitaka kwenu watu viongozi wa dini, ingizeni dini kwa watu, impact yake ionekane ili taifa lipone. Dini zipo, makanisa yapo, misikiti ipo, lakini bado zipo changamoto zinatusumbua. Bado watu wanafanya vitendo visivyofaa, wanafanya vitendo kinyume na taratibu zetu za nchi tulizozizoea siku zote. Yapo mauaji ya vitoto, yapo mauaji ya vijana wa katikati, yapo mahusiano mabovu kati ya mtu na mkewe. Wakati mwingine unashindwa kuelewa, mzazi au kijana au mume au mke anamfanyia ubaya mume wake ndani chumbani kwake. Katika hali ya kawaida hili linakuwa ni swala la kimaadili zaidi, ambayo hiyo kupatikana kwake haswa ni kwenu nyinyi viongozi wa dini. Viongozi wa dini unatakiwa muhangaike au tuhangaike na watu kwenye makanisa yetu, kwenye nyumba zetu za ibada, misikitini, kuwaelewesha ubovu wa kitu ambacho wanakifanya. Mitandao inatumika vibaya, watu wanatumia mitandao vibaya, watu wanadhulumu, wanaibiana, lakini zaidi sana wanafanya vitendo vibaya vya kimwili. Watu wananajisi watoto, wanalawiti wanawake kwa wanaume. Tulipofika sasa hivi, tumefika mahala watu wanataka kuoana, hawana hata wasiwasi, kana kwamba dini hazipo. Dini zipo, tunafanya kazi gani sisi? Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa jamani, tuirudishe jamii ili wanaotutazama waone Uislamu Tanzania unafanya kazi na hii hapa, Ukristo Tanzania unafanya kazi na ni hii hapa. Hili swala, wewe uko kwenye upande gani sahihi, wewe uko kwenye upande gani, hili libaki kati yetu kwenye majadiliano yetu, lakini kwa umoja wetu tushirikiane kupiga vita hivi vitu. Taifa linatutegemea. Tumetoka kumwombea dua Mheshimiwa Rais na katika 22:8 msomaji wa Biblia kama yupo hapa. Bismillah, 22:8 Biblia Kutoka, haraka haraka ili tujue dini zinatufundisha nini kuhusu viongozi wetu na watawala wetu.
Inasema hivi.
Naam, 22:8.
22:8, kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Inasema mwivi asipopatikana ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya Mungu.
Ionekane kwamba si yeye aliyetia mkono na kutwaa vyombo vya mwenziwe.
Kitabu nahisi kama umekikosea kweli, Kutoka hiyo.
22:8. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio.
Basi hiyo itakuwa imesomwa tofauti na nilivyoiona mimi hapa. Nitakuwa baadaye. Ni kwamba hatupaswi watu wa dini, amini watu wa nchi, kuwatukana walio juu katika uongozi wetu. Tunaaswa na vitabu vya dini. Biblia iko pale. Andiko limenitoka kidogo, nadhani tamba ndugu yangu hapa. Lakini tena zaidi ya yote tunahimizwa sana kuhusu tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi anasema, sikuletwa mimi isipokuwa kwa ukamilifu, kukamilisha tabia njema. Sikuletwa ila kwa ukamilifu wa tabia njema. Tabia njema unamtendea yoyote miongoni mwa watu unaoamiliana nao. Hakumtaja Muislamu peke yake, hakumtaja sura mtu yoyote. Na kuna uwezekano wa kumtoa mtu huko aliko kuja kwenye dini yako kwa sababu tu ya tabia njema uliyemuonyesha. Innama bu'ithtu liutammima makarimul akhlaq. Hiyo inazungumzwa na ipo katika vitabu vyetu vya dini, hususan mizigo hii sasa, hususan vitabu vyetu vya dini, na sisi katika hadithi tumezungumza hivyo. Bado tena nairudia Biblia hiyo hiyo tena. Hebu msomaji, rudi tena kwenye Kutoka 23 anza 1.
23:1, kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Usivumishe habari za uongo.
Ndio.
Usitie mkono wako pamoja na muovu.
Ndio.
Kuwa shahidi wa udhalimu.
Ndio, nenda mpaka 8.
Usiandamane na mkutano kutenda maovu.
Ndio.
Wala usitie ushahidi wako katika neno lolote.
Ndio.
Kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Simama kidogo. Unaweza ukaona vitabu vinavyotuasisia. Tuna namna ya kupambana na changamoto zetu. Biblia imetufundisha kabisa cha kufanya. Anasema usivumishe habari za uongo. Hili ni kosa. Sehemu kubwa ya matatizo ambayo yanatukuta mitaani humu ni kuvumisha mambo sio. Sasa kwa sababu kuna mitandao tunaziparamia visivyo, tunapotezana. Haya, Biblia ikaendelea mbele, usiandamane na mkutano kutenda uovu. Unaona, utakapokuwa umevumisha habari za uongo, maana yake unaandaa maandamano. Ukishaandaa maandamano, unaitafuta batili. Sasa hizi sio njia za kuingiliana na mambo. Katika hali kama hii lazima utatofautiana na usomaji. Nenda namba 3, msomaji. Ndio.
Wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake.
Ndio. Sawa.
Ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishie mwenyewe tena.
Ndio. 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 Simama hapo hapo. Leo hii sisi Biblia inatuambia ukimuona ng'ombe, punda amepotea, mrudishe kwa mwenyewe. Sisi leo tunamuona mtoto wa mtu amepotea, sisi tunakwenda kumtoa figo, tunakwenda kufanya biashara. Hapa dini tumeiweka wapi? Na makanisa tunayo. Haya ni maandiko, maana yake tuchukue haya tuwaingizie watu, watu waelewe Mungu anaongea nini, tena waelewe kweli, waogope. Lakini sisi tunaofanya sisi maandiko yanasema vingine, sisi dini zipo na taifa linakwenda kuangamia. Lazima dini tuzitumie vizuri. Endelea namba inayofuata, mheshimiwa msomaji.
Inaendelea kusema hivi,
Namba 6 na namba 7.
Inasema usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake, jitenge mbali na neno uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitasamehe,
Ndio. Sitamhesabia haki,
sitamhesabia haki yeye aliye mwovu.
Nawe,
Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa hupofusha macho
Ndio. hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hapa tunaaswa wote, tunaaswa viongozi wetu na tunawaasa tunaaswa viongozi wetu na tunawaasa wananchi wenyewe. Kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu watu wa dini, lakini kwa uchache, kwa sababu ya muda, haya tuliyokuwa nayo yatoshe. Niwaombe sana muyazingatie. Tuna mambo ya kufanya, taifa hili linawategemeeni watu wa dini. Haiwezekani dini ziwepo halafu mambo hayaendi. Zaidi ya yote, na waombeni sana katika mahubiri muzingatie zaidi Umoja wetu, tusihubiri machukizano, machafuano, tukawa sisi wote kama nyumba mbovu iliyosifiwa na Mwenyezi Mungu, nyumba ya buibui. Inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya nyumba mbovu katika majumba mbovu ni nyumba ya buibui, kwa sababu nyumba ile imetajwa mjenzi ni mwanamke, na akishajenga nyumba yake anatafuta mwanaume. Akishapata mwanaume buibui, cha kwanza akishapata mimba tu ya kuzaa anamuua mwanamume wake. Akishamuua mwanamume wake, na yeye akizaa watoto wanamuua yeye. Akishauliwa yeye na wanaobaki na wanaua na wenyewe. Hatutaki tujenge taifa la namna hiyo katika nchi hii. Nyinyi ndio watu ambao mnatakiwa mtusaidie. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran bi asmaikum.
Asante Sheikh Mohamed Mawida kwa nasaha hizo. Mungu akubariki. Sasa bila kupoteza muda tunaingia katika mdahalo wetu. Ningeomba sasa timekeeper, nyinyi msiwe mna chati sasa. Mtakuwa mna wafesi walimu mnawapa ishara na mtakuwa mna connect na meza ile kwa ajili ya kuwapa ishara wale wasimamizi wa midahalo. Tuko pamoja eh? Sasa ni wakati wa mdahalo, ni wakabidhi sasa wenye viti. Leo hatuna utambulisho sababu tuko nje ya muda, mambo mengine yatafanyika kesho. Basi ni wakabidhi maiki kwapo Mchungaji Mwakatumbula, maiki ipo eh? Haya, hii maiki itakaa hapa. Haya, tuanze kazi. Pandisha walimu, mtoe kwanza utaratibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri sasa wa kumpandisha mleta mada upande wa Kristo, ndugu yetu na mpendwa wetu Mwalimu Ndacha. Utakuwa na dakika 30 za kuleta hoja zako kuhusiana na mada husika. Tafadhali sana, tutaenda kwa muda. Pale ambapo ni dakika 20, pale ambapo anaanza kuzungumza, timekeeper wekeni muwe makini wote kwa pamoja, mnaashiria kwamba mmeanza, na pale ambapo pamebakia dakika 5 unaashiria, unanyosha ngumi ili akuone yule mleta mada. Mwalimu Ndacha, ninakukaribisha, karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu Mwalimu Ndacha.
Haya. Basi nimepewa nafasi hii niweze kupeleka mada ambayo inahusiana na utume wa mtume wa Waislamu Nabii Muhammad. Na kabla sijaanza kupeleka mada hii, ningetaka nianze na salamu nikiwatakia neema na amani ndugu zangu wa Kristo zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu ambaye ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, marafiki zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani, niwasalimie hamjambo. Mimi naitwa Francis Dasha na sijajua nimepewa dakika ngapi na mwenyekiti za kupeleka mada hii. Dakika 20. Sawa kabisa. Anza kunihesabia sasa. Okay, kumbe nilikuwa nahesabiwa mpaka nikitoa salamu. Hiyo si haki basi. Sasa leo ndio siku ambaye Waislamu wataelewa kwamba mtume wanaodai alitumwa na Mungu, leo ndio tutawadhibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Kitu cha kwanza, hakuna nabii ambaye hajatumwa na Mungu alafu
Akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao ni Mtume Muhammadi. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha, tusubiri. Kumbe hao manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatoa biaji, nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari,
Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
Nani? Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hawa Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo sio hoja, hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii?
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii. Soma andiko,
Nyakati wa Pili 20:20.
kitabu cha
Nyakati wa Pili 20:20.
soma tusikie,
Biblia inasema hivi katika 20:20 kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokeo.
Ndiyo, ndiyo.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Aha, akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu,
ndivyo mtakavyothibitika.
tupae habari
Waaminini manabii wake, waaminini manabii wake.
ati nini? Kwa hivyo Wakristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tume habari tusikie.
Biblia inasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu
Inasemaje? Wapenzi, ndiyo, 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 hey,
manabii wa uongo
Amka na andiko.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Aha. Maliza.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni Kristo
Nani? Aha.
amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Ndio. Maliza.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndio. Maliza.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Safi. Ehe. Maliza. Ndio. Endelea.
Nanyi watoto wadogo mumetokana na Mungu, nanyi mumeshinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Maliza. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
Ndio. Maliza. Endelea.
Sisi twatokana na Mungu.
Ndio.
Yeye amjuaye Mungu atasikia.
Ndio. Ndio.
Yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
Ama nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii wa uongo na mpinga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hiyo ukimwona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndio. Maliza. Twende. Aha. Hiyo nini? Hiyo nini? Maliza.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Twende.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Ata nani? Ata nani? Ata nani? Hey! Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani yetu, na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu, Wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii duniani ambaye alitumwa na Mungu akasema Mungu hana mwana na akasema Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake. Kwa hivyo kama atapatikana mwingine aliye ndani ya Biblia aliyetumwa na Mungu akasema kama asemavyo Muhammad ndani ya Qur'ani, Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu, basi ujue huyo atakuwa nabii wa kweli. Lakini kama Muhammad anapiga hiyo Yesu si mwana wa Mungu, anapiga Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo sababu sisi tunaanza kuangalia hivi, huyu alikuja kujaje? Alitumwa na nani kuja kuwapiga manabii wengine? Maana manabii wengine hawakufundisha hivyo. Hakuna nabii aliyefundisha kama Mtume Muhammad kupiga imani ya Biblia. Na ndio naona imani ya Biblia, mafundisho ya Biblia ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wote hawakupinga isipokuwa Muhammad peke yake, na hiyo ndiyo sababu tunahoji utume wake, maana utume wake umekuja kupinga manabii waliomtangulia na mitume wa Yesu waliomtangulia. Yeye akaja nyuma kuwapiga manabii na kuwapiga mitume, wakati sisi tunaamini katika manabii na tunaamini katika mitume wa Yesu. Hawajawahi kupinga kama anavyopiga Muhammad ndani ya Qur'ani 9:30. Hiyo ndiyo chanzo cha sisi kumkataa Muhammad.
9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani.
Inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Qur'ani 9:30.
Maliza.
Inasema
Twende.
Na Mayahudi wanasema,
Mayahudi wanasemaje?
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kulingana na hiyo aya, Mayahudi waliamini Ezra ni mtoto wa Mungu. Ehe.
Na Wakristo wanasema,
Na Wakristo wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, pasina kuyapima, Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina wanayaiga. Unaona, Mtume Muhammad anasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wanakufuru kama walivyokufuru wengine zamani. Lakini swali la msingi linakuja, kama Wayahudi
Walisema Ezra ni mtoto wa Mungu. Hakuna nabii yoyote aliyekuja kabla ya Muhammad akasema Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko. Muhammad peke yake ndiye amekuja akasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko nabii amewahi kusema hivyo. Ndani ya Torati hayupo, ndani ya Zaburi hayupo, ndani ya Injili hayupo. Maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni nabii aliyekuja kuwapinga manabii wengine wa Mungu waliyetangulia. Sasa kwa sababu hiyo unaanza kuhoji sasa, kama amewapinga basi hawezi kuwa alitumwa na Mungu. Sasa nani katuma yeye? Qur'ani 4:79 ndio sasa anasema, anaambiwa yule anayemwambia ishiwi, anasema wema uliokufikia
Inasema, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
unaona, si umetoka kwangu, umetoka kwa Mwenyezi Mungu huo wema, eh?
Na ubaya uliokufika
Na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako, ndio
unatoka nafsini mwako, ndio umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ehe, ndio
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Hapa kuna wale wanasema sisi ndio tumekupeleka kwa watu, wewe uwe mtume. Ehe,
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ndio Hapo kuna grupu ngapi?
Mbili.
Kuna waliomtuma Muhammad, Mungu akaangalia Mungu hakuwa anatuma yeye, Mungu aliangalia wakimtuma.
Muhammad, akawa shahidi.
Mungu aliangalia tu wakimtuma. Kwa hiyo hawa waliomtuma Muhammad sasa ni akina nani? Mpaka tuwajue, mpaka tuwajue habari za Mtume Muhammad, historia yake, alizaliwaje, alipatapataje utume, kwa Qur'an hasipo. Ukitaka kujua Muhammad kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kapatapataje utume, mpaka usome vitabu vingine vya historia vinavyoeleza habari yake. Msomaji, kwanza nisaidie Al-Haq al-Maktum, uko nazo?
Mwalimu, Niko nayo.
Ukurasa wa 80 unapata kwamba Mtume Muhammad anapozaliwa, kwanza jina lenyewe Muhammad, sio malaika kaleta, sio Mungu kapeana, likapeanwa na babu yake Abdul Muttalib aliyekuwa mwabudu masanamu. Unaona, mpaka Masika amesema ni kweli, amekubali, si amesema hapo hivi saa hii. Sasa kumbe babu yake Mtume Muhammad kapeana jina Muhammad. Soma andiko.
Alipokwisha kumzaa, baba yake alipeleka ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, akampa habari njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake.
ndio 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 Maliza.
Akaja akiwa ana furaha tele, Akamchukua na kuingia naye ndani ya Alkaaba, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru.
Twende. ndio ati hey, Akamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Abdul Muttalib alimchukua Muhammad akaingia naye kwa Alkaaba.
Kwa Alkaaba.
Hebu nisaidie Qur'an tafsiri ya Farisi chapa ya 8.
Chapa ya 8.
Ukurasa wa 946 ndani ya Kaaba kwenye Mtume Muhammad alipelekwa wakati alipozaliwa, nini kilikuwa ndani? Soma tusikie.
900
946 ukurasa
inasema hivi, 946. Inasema hivi katika 946 inasema, Kulikuwa, inasema hivi, kulikuwa na masanamu,
inasemaje? ndio, kulikuwa na masanamu Kumbe Alkaaba yenye mtume amepelekwa na babu yake kulikuwa na nini?
360. Na masanamu 360.
Kulikuwa na nini?
Na masanamu 360.
Nani alimpeleka Muhammad kwa Alkaaba?
Abu Talib.
Kumbe Abu Talib alikuwa anaabudu na ndiye alipeana jina nani?
masanamu, Muhammadi.
Kweli kweli, mimi na akili zangu, alafu mniambie huyu mtume wa Mungu jina kapeana na mwabudu masanamu, tena alipozaliwa kapelekwa kuombewa dua na huyo huyo mwabudu masanamu. Kutoka hapo yeye huyu mwabudu masanamu na mke wake anaitwa Hadija na mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka.
Wakamtuma Muhammad wakasema, wewe sasa jibashirie wewe kuwa ni mtume. Ndio naona Waraka, msomaji, nafikiri ukiteremka hapo chini inasema Waraka alipokufa, msaidie ukurasa wa 104 hiyo hiyo kitabu hicho.
Mwalimu, Ukurasa wa 104.
Waraka alipokufa baada ya kumwambia Muhammad, maana Mtume Muhammad amepata utume wake kwa pango, na alipotoka kwa pango hakujua aliyemtokea kwa pango. Yeye alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani akiwa kwa pango. Baada ya kutoka kwa pango ndio anaambiwa na Waraka na Hadija, aliyekutokea kwa pango alikuwa malaika Gabrieli. Na hiyo ndio Waislamu wanaamini mpaka wa leo. Muhammad mwenyewe kwa pango hakushuhudia aliyemtokea ni malaika. Yeye alitoka kwa pango akiwa na hofu na akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kama angekuwa ni Mungu ametuma malaika wake wampe Muhammad utume, huyo malaika angejitambulisha, akamwambia Mtume Muhammad kwamba mimi ni malaika. Sasa ametoka kwa pango ako na hofu, wao wanakuja kutuambia ni malaika Gabrieli, ni Waraka na Hadija. Na hiyo ndio imani ya Waislamu mpaka wa leo. Ndio wao wakasema usifikiri kuna kitu kingine wataleta, ni hiyo ya Waraka na ya Hadija. Hiyo ndio tunapambana nayo. Na wakuja tu. Soma andiko hiyo.
Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Nawfal.
Inasemaje? Kumbe aliondoka naye akaenda kwa Waraka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Ndio. Twende.
Huyo alikuwa ni Mkristo wakati wa ujahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Maliza. Twende. Safi.
Alikuwa ni mzee mkongwe kipofu.
Twende.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Akamwambia Khadija, wewe mtoto wa ami yangu, Twende.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Hey. Hey. Ndio.
Akamweleza kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo ambayo anayaona.
Ndio. Harakisha dakika moja. Ndio.
Inasema na Waraka akamwambia, nimetarajia kuona kuwa kwako kwa utume.
Ndio. Hey. Hey. Unaona eh? Kwa hiyo utume wa Muhammadi haujatoka kwa Mungu. Utume wa Muhammadi umetoka kwa Waraka na kwa Hadija. Sasa nangoja walimu wa Kiislamu walete utume kwa Mungu, sasa tupambane huko tumebaki.
Hiyo hadithi kulingana na mwenyekiti mwenza hapa, tumejadiliana na katibu wa Waislamu, anasema kwamba hicho sio nini kitabu cha hadithi. Haya ndiyo ambayo amewakilisha ndugu yetu Ndacha kwa upande wa Wakristo. Sasa tusubiri majibu yake kutoka kwa upande wa Waislamu juu ya lile lililozungumzwa. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine katika jukwaa.
Kwanza nashukuru sana mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatombola kwa kuweza kusimamia mkutano vizuri mpaka hapa tumeweza kufikia. Mada tunayozungumza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Mada tuliyokuwa nayo. Kwa bahati nzuri Mwalimu Ndacha ametumia dakika 20 katika kuonyesha kutokumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amejenga kupitia katika Biblia, akajenga hoja kupitia katika na akagusa kitabu cha sira ambacho kimesomwa hapo. Sasa upande wa Uislamu sisi ndio wa kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndacha amesema Muhammad si mtume na hamwamini. Sisi Waislamu tunasemaje? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Na kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hoja gani? Ustadhi Maulana Al-Habshi, dakika 20. Karibu watu wa stopwatch, atakapoanza kutoa salamu tu mnabonyeza stopwatch kwamba muda wake ndio unaanza kufanya kazi. Naomba tutumie dakika 20 vizuri. Ukifika hapo ukaanza kuongea ongea mengine, muda wako unahesabiwa. Kwa hiyo wewe umepewa nafasi, ni mwakilishi kwa Waislamu. Karibu Ustadhi Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndio kipenzi cha umma. Tunasema yeye habaru nasi binasi wa ausalu nasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndio mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ili hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu na Muhammad ni mtume wa Allah. Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Ndacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Ndacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanayemwamini yeye kama mwalimu. Hey, kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio anatumia Wakristo, na wakachagua wakasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaama katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah. Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alipopanda hapa na nukuu, akasema sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illallah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitatu. Kwanza ujulikane utume ni kitu gani, yaani utume ni nini, yaani mtu anakuwaje kuwa mtume, yaani ule utume mpaka sasa nikaondoka hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyu anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hao, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka akatoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake. Kama hajui unabii maana yake, kama Muhammad atakuwa hamjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika kwa muda uisha, yule akakae biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunachozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40, tusome kwanza katika Qur'an ili apate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja Muhammad lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 33 aya 45.
Naam, 33:45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta ushahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Aha. Aha. Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi Wakristo hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi ni mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad hakutangaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile viporo alivyokuwa amevigusa gusa.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Aha. Ndio. Unaona? Aya inasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, kwamba huyo aliyomtuma ndio sema sisi tumekutuma. Ehe.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilize watu, wa mubashira, wabashiria, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadaian ila Allahi, waite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, 48:29. Tunakufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama wewe Mungu mwingine ungetutangazia Mungu gani? Tutashindwa kuelewa.
Na nasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Takbir. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu wenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tunakwambia Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema,
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Aha. Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua, kumbe tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumemfahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, umewaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndio Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi hata kwenye hesabu haingii. Mungu gani? Hata kusema sawa Muhammad si mtume wa Mungu, Mungu gani? Ungesema bwana Mungu tunamtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu hakumtuma. Inawezekana ikawa sawa mada ishi zamani tu. Pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad. Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja shesha mapema. Tusingekunywa matumaini tunaondoka. Kwa hiyo pengine unachotetea wewe ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Twende kazi msomaji. Msomaji na 12 Mathayo. Tunapata tabu kweli.
12 Mathayo unasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam. Ndio. Unaona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacho unaona ukiwa mnatuzo wewe mnapatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa kama Kristo, wewe kuna mtu akutunzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapo useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi ya mfano. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma, yaani wewe Mungu wako yote unamleta hapa hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi na sasa tunakukubalia. Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini aya, kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99 Tarjuma, twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wote tunakurusha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi
Hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Ndacha, sikiliza vizuri.
zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi takbir, bado takbir. Ndacha wewe unataka kurudi Kenya kwambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio unapoambiwa hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi Ndacha uzioni, watafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio takbir. Waislamu raha au sio raha? Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, mwaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno hayo yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapo kila lazima utaje ndio tuelewane. Hii nataka wewe kusema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu, ndio elimu ionekane hapo sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yeyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya iliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe, ananisi yake, kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, oh sorry, 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Ndio. Aya hii inasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, nyinyi mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo maskini ya Mungu. Endelea.
wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule.
Ndio nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi aliyokuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'an 17:105 inasema
105. Muhammad ni mtume wa Allah.
nitaje mama
Twende kawaida.
17:105 inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Unasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha Qur'ani.
na kwa haki imeteremka, na tukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Na kwa haki imeteremka kwa haki. Unaona, Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunawafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, Mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo jamani, katoa hiyo, angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu, sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu niliyewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Nani? Na nani? Aliyo takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Ibrania 3:1 cheo chake.
Mtu huyo
Alafu tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe Muhammad kampinga.
3:1 Ebrania inasemaje?
Moja Ibrania 3:1 inasemaje?
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
Ndio. Ndio. Kama nyinyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni, Ndacha na Wakristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha, Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. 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 Nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema Ndacha hawa watu wote tuwaokoe, hao na kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu kwanza, Mungu namtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa utume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umemficha mfukoni, mtoe watu waelewe, ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe kwa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 50 18:54 Qur'an, nimalize. 50 18:54 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam.
Nasemaje?
18:54 Al-Karim.
4 baada ya dakika 3. Baada ya dakika 3. Inasemaje?
Dakika 3. Naam, nasema 18:54 Al-Karim nasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an bila shaka
tumeeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
tunakuonesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndacha takbiru. Sasa kama ndio kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu. Wewe bishani na mimi, wewe bishana na Mungu. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimalizia kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote aliyetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah.
Wewe acha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na Wamazige na sisi wote tunaacha. Qur'ani imesema Muhammad ni mtume wa Allah na Mungu mwenyewe kasema.
Allah.
Wewe shote andiklia, toa aya moja tusema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'ani tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado bado. Bado moja. Nadhani hiyo wacha nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka tu kidogo. Kapasua, sasa tunakuja kushona. Tunakuja kuangalia atashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tujaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndiyo mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbiri kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Basi habari hiyo tu kidogo tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mhadhiri ametumia takriban dakika zisizopungua 4. Wakati tunaendelea na mdahalo wetu, napenda kutoa taarifa kwamba hapa tulipo tuko live. Kuna TV ambayo Tukiwa tuna mjadala worldwide. Mafundi, hebu tunaomba hizo microphone. Hebu tunaomba microphone ile pale. Kama kuna beti tubadilisheni beti. Haya. TV ambazo ziko live kuna Kishki Online TV, Ustadhi Shafii Online TV, Hidma TV, Firdaus TV, Biblia Nuru ya Dunia TV, Mwalimu Masawe Online TV, Kiblatain TV, Mwalimu Chaka TV. Zote ambazo ziko live sasa hivi tukiwa tunafanya mjadala huu. Lakini pia kuna TV zingine online TV ambazo zina rekodi zitakuja kurusha baadaye. Simulizi Zone TV, Max Media, Fakakiri TV, Mbengo TV, mpaka na inaitwa Mpara hii Mpanza, Mpara hii Mpara Online TV, zote zikiwa ziko online. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kutizama online, hapo ulipo unaweza kutumia link ndugu zako waliokuwa wako mbali na hapa, basi watakuja kuangalia mjadala huu. Vile vile wakati tunaendelea na Alhaji Dr. Sule na pete zake, naye kaingia katika mjadala huu kuja kufuatilia mjadala. Alhamdulillah, karibu ndugu yetu, muda ukifika nawe utapata nafasi yako. Karibu mwenyekiti mwenza, tuendelee na utaratibu mwingine inshallah.
Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa kielimu ni kupeana nafasi, na nafasi hiyo imetolewa tena kwa Mwalimu Ndacha ili kuweka muhtasari wa lile alilofundisha mara ya kwanza. Nimkaribishe mwalimu kwa namna ya pekee sana. Samahani, atakayeleta summary au muhtasari ni Mwalimu Mwankemwa. Ataiweka vizuri summary yake na juu ya jambo hili ambalo liko mbele yetu, na ni dakika 10 na litahesabiwa pale atakapoanza kuzungumza. Karibu mwalimu.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Katika somo la leo tumeambiwa ni mjadala wa kielimu. Mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake Manabii siri yake.
ndio nini? Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 ya 50.
6:50, kitabu ni cha Qurani.
Inasema
Qurani inasema hivi katika 6:50, kitabu ni cha Qurani inasema
huyo ni Muhammadi.
Sema.
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
Mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu, nikakupeni mnayotaka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu, nikakubabaishieni yatakavyofikieni, katika biashara zenu, na mengineyo, kama mlivyotaka.
ndio ndio, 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 Bainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qurani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini? Hana siri za Mwenyezi Mungu. Qurani sura ya 72 aya 25 mpaka 27.
72.
Sura ya Majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
Inasema hivi, 72:25 hadi 27.
Inasemaje? Inasemaje?
Sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, Au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Sema. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yoyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qurani 6:50, Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndata hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qurani, Muhammad hayumo. Fungua Qurani sura 29 27.
29 27 inasema hivi, 29:27 kitabu cha Qurani.
27. Inasema nini?
Inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na tukapata kitabu, na tukampa kitabu,
Sema vizuri. Tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio. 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 Sikiliza hapo hivyo, Qurani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka, anaongelea hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qurani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qurani, ili mjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qurani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ishmaeli. Kwenye aya hiyo tu Ishmaeli hayupo, yaani hata Allah akamwacha na Ishmaeli. Sembuse Muhammad, sembuse Muhammad. Sikiliza, sikiliza, vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qurani. Baadaye Qurani inakuja, Qurani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qurani 6:50 Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qurani imemkataa na Biblia imemkataa.
Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa hawa, niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alipokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake, mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi, lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'ani imemkataa. Muislamu, okoa roho yako. Amen.
Yohana
20:11.
20:11 anasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana. Nenda 17. Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia, Akawaambia.
Ndio. Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa.
Akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Aha. Ndio. Nini? Yeye anasema Bwana asifiwe. Shehe, soma Biblia bwana. Sije kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza. Yaani salamu tu imemshinda
Mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 479 Qur'ani. Naomba tuende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalna nasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Si ndio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, unaiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 imprimatur.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
ndiyo, Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi?
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi? Ehe.
Akisema tufanye,
akisema tufanye
badala ya kusema nifanye,
badala ya kusema nifanye, Biblia inasemaje? Ah, jamani,
si yupo Mungu mmoja tu?
Si yupo Mungu mmoja tu. Ehe.
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza,
wataalamu
wengine
hueleza neno hilo kwamba Huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? wengine Endelea.
Maelezo ya namna ya pili,
maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
Kwamba
usemi huo Danieli kwa wingi,
kwa wingi, kusema tufanye,
kusema tufanye, usemi wa fumbo tu.
usemi wa fumbo, Unataka kutuonyesha utukufu,
unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa,
ukubwa, cheo, utaji.
Wake Mungu.
Utajiri wake Mungu.
Kwa Kiebrania Tunasema Elohim.
nini? Elohim. Ah, Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule. Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Plural hawajui. Kweli Wakristo kweli? Kweli. Akasema Mungu akawa shahidi. We Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu jamani, Mungu anaweza kukupeleka na wewe mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yangu 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sinaga cha kucheza, maandiko tu.
5:37 kitabu cha John.
Semaje?
Inasema naye Baba aliyenipeleka.
ndio, Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
Amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
ndiyo kaka, wala ndio ndio
wala sura yake kuiona.
Kuiona. Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri nyingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua. 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo.
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kaboronga hapa, kakimbia kama cha shipa Danieli.
Inasema lakini habari ya siku ile,
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
na saa ile hakuna ijuaye.
Yesu anasema hakuna anayejua.
Hata malaika walio mbinguni,
ndi malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana
Yesu mwenyewe hajui, nani?
ila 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 Baba peke yake,
nani? nani? Mungu peke yake. Waislamu leteni basi, msiweke hapa, Amili anazichukua. Mstari Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja anamfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela mseme wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili hiki. Mimi napeleka shule kwa Kiswahili. Ehe.
Na mtatizo shule.
Twende hapo 29:27. Ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka.
ndio, Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini historia ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
na kumjukuu Nabii Yakubu. Ehe.
Na tukaweka katika kizazi chake unabii,
na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu,
wana wa Ibrahimu kizazi chao, ehe, Isaka na nani?
Isaka, Ismaili
na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo na yeye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Mimi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mmemtangaza kapauka mpa utume, Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, sahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arrisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan.
Aliyetoa utume ni Mungu. Aliyechukua utume kwa huyo Muhammad ni Jibrilu. Aliyepewa utume ni Muhammad. Aliyefikishiwa utume ni watu.
Umeisha muda, muda umekwisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Microphone mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5. Tufanyeni haraka haraka kutokana na muda wetu tuliokuwa nao. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tumefikia mahali pa kuweza kuulizana maswali. Tutakuwa na swali kutoka upande wa Wakristo, na swali hili la kwanza linaletwa na Mwalimu Ndacha. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya. Kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke. Lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa paka kieleweke. Kwanza wewe Shafii, kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapa sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafii. Na ukinyanyua mwalimu, nyanyua Shafii hajajibu swali. Unasikia wewe kijana eh? Ile 79 Qur'an. Hapa ndio usipoteze karibabika hapa.
inasema Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
twende Sikiliza sasa, kulingana na Kiswahili ya Shafii hapa anatuambiaje? Sikiliza, wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende.
Na ubaya uliokufikia,
na ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako, Mwenyewe umefanya hayo hata yakakufika hayo.
unatoka nafsini mwako. Twende.
Nasi,
sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Kwanza hiyo ni wa kwanza huyo ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea.
Na Mwenyezi Mungu Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ati nini? Kwa hiyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume.
Na kuna Mwenyezi Mungu na kuna waliofanyaje?
ni shahidi, Waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali yangu, hawa nasi walio mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo mmesikia swali? Mmesikia haya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili.
Nasi tumekupeleka kwa watu na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo Mungu alikuwa Kuna nasi walituma nani?
kuwa mtume ni shahidi. shahidi. Muhammad.
Hawa nasi ni akina nani? Ukakuja ujibu hao. Na wacha niwaambie kitu moja, wenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakadhubutu wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Muje mapema saa 9 niwe hapa, patajibika hapo. Sasa swali yangu muda mwisho, swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo ndio swali limeeleweka. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya hatua nyingine.
Ustadhi Said Juma Kijogoli, naomba kutumalizia swali. Ustadhi Said Juma Kijogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yalishatolewa tayari na Ustadh Shafi akifafanua hii aya. Shida ya Bwana Ndacha anaumizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Soma.
Unasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Haya majibu yalishatosha tayari. Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndiye anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa.
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
Dakika zangu zinaanza tena upya hapo. Ndio kawaida kanuni zetu. Anzia tena mwanzo.
Waongezewa zile zilizo
Zinaanza. Nitumia sekunde 30. Naanza tena upya. Kuweni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo uliokusudia Ustadh Shafi na Maulana walishaufikisha kwa kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi. Lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na haya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema
hizi lugha ndio zitakuwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu.
Hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu.
Muaminini yeye.
Muaminini yeye
aliyetumwa Na yeye.
na nani? Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndio unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muamini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au wakitaka kutafsiri si wanakuwa vichaa kabisa, wanaogopa.
Ndio.
Sio watachanganyikiwa kabisa. Anasema muamini yeye aliyetumwa na yeye, yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Haya ndio tunasema mjadala wa kielimu. Tunasema mjadala wa kielimu tunapana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimewekwa. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo,
nao ishara kubwa na maajabu.
watatoa Watatoa ishara kubwa na maajabu. Hao sasa wanatakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa kule imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Macha akinyaba akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume. Sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalizie hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an mashallah.
inasema
Sharif.
Naam, 13:43 inasema na wanasema waliokufuru,
wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
Wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema
makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema.
Sema.
Sema
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Nataka niulize swali hapa. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu, waonyeshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanasema Muhammad sio mtume huyo, makafiri waonyeshe mkono juu. Makafiri hao ndio wao. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Akisema wapi Muhammad kapewa utume, labda tulete hapo mkanda wa video sasa, karekodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, wewe Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyopata kuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'ani.
53:3 Al-Karimu unasema, Hayakuwa haya anayosema mtume,
Inasemaje? Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad,
ila
ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake, uliofunuliwa kwake.
ni wahai, ufunuo
Takbir! Huyo ndio Muhammad, yote anayoyasema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa hiyo waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa swali la nyongeza, kwa sababu tutajibu maswali peke yetu na sisi hatutopata nafasi ya kuweza kuuliza. Jambo lingine ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, tumechelewa kuanza mkutano. Kesho inshallah ni siku ya Jumamosi 9 kamili mada ya kwanza itapanda. Kwa hiyo tutapeana muda mpaka baada ya kumalizika kuweza kuingia kwa alasiri. Tutaahirisha mkutano wetu dakika 10, tutaswali vizuri zaidi. Kama watu wataweza kuja na visalio itakuwa ni vizuri, kama tutaweza kuja na miswala tuje tukiwa na udhu tutaswali hapa, au itakavyokuwa kwa usiokuwa na udhu tutakwenda katika misikiti ya jirani dakika 10. Baada ya dakika 10 tunakuja kumalizia ngo ya pili ili tupate muda mrefu wa kutoa mada na tupate muda mrefu wa maswali na majibu. Lingine, Waislamu inaonekana mnatunza sana, ni vizuri sana kutunza, na si wenyewe tunapenda kutunzwa vile vile, lakini kwa naomba utaratibu utakapofika siku ya kesho, kama mtu atahitaji kutunza basi asipande pale katika jukwaa kumfuata mzungumzaji. Ukifurahi kutakuwa na mtu hapa pembeni atatuwakilisha ambaye atachukua ule mzigo kwa ajili ya kuweza kumtunza muhusika, ila utamchagua mtu muhusika. Au mtaleta kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu mimi mwenyekiti mwaminifu, sina wasiwasi. Mtaleta pesa hizo kwa niaba ya hawa wahadhiri, mtawakabidhi baadaye. Nimeona Shafi, nimeona na Kinyogoli nimeona, na Maulana nimeona. Yaani tusipoonana baadaye kesho sikupeni hata maiki hapa. Mimi ndo mwenyekiti bwana. Inshallah tunaomba mwenyekiti mmoja Ustadhi Habibu Uthman MAZINGE, swali upande wa Uislamu. Ustadhi MAZINGE.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri.
Amin.
Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera, sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu Ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Safi. Safi.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi.
Hayo Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
ni nini? Bas.
Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyowasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13:6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe utakavyouliza, sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo
inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote Mpaka Pafo.
mpaka wapi? Halafu
wakaona mtu mmoja.
Nani?
Mchawi.
Halafu
nabii wa uongo.
Ni nani?
Yahudi. Jina lake Bar
ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
Takbir. Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka, nimkaribishe Mwalimu Mwatemwa kwa ajili ya jibu.
Matendo 13:6. Mazinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15.
Mwalimu,
Inasema hivi, Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
Inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
ndio Subiri. Kigezo kinasema kila akiria ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na ninyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamwiga mtume wenu wa uongo. Ayo hiyo hapa alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza safi akasema, wewe Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Qur'ani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Qur'ani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Qur'ani 7:144.
Mwalimu, 7:144 kitabu ni cha Qur'ani.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunavyohoji swala hili hatujui. Na Qur'ani inawaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ninyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qur'ani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Ewe Musa,
ndio,
mimi nimekuchagua juu ya watu wote, kwa ujumbe wangu, na kwa kusema nawe kwangu, Basi pokea haya niliyokupa.
ndio, ndio, ndio. Qurani, Musa amechaguliwa. Qurani 7:44. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Qurani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Qurani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Khadija. Full stop.
Ninasema hivi, katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum.
Achana na hicho. Shafi ni elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qurani 29:27, akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Qurani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Qurani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale waliompeleka Muhammad kuwa mtume.
Asante sana Mwalimu Mwanke. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaelekea kufikia mwishoni, maswali na majibu yameshatoka, na hatua inayofuatia nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya taratibu ndogo ambayo hiyo itawekwa vizuri na yeye mwenyewe. Hebu tumsikilize tafadhali sana. Ustadh Said Juma Kinyewele, dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbiri. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna utaratibu mdogo tu wa dakika 3 tunataka tufanye hasa katika upande wetu wa Uislamu kwa ajili ya majukumu tuliyokuwa nayo. Tunao wageni kwa maana ya mashehe, tumeona Profesa Habibu Mazinge pale, babu yupo, lakini Dr. Sule na watendaji wengine, alimradi kwamba hii debate tumetia nia kwa hizi siku 3 ni debate ya kutengeneza historia ya aina yake. Leo nimechelewa sana mpaka dakika zimepunguzwa za kwenye kuongea na kwenye kuuliza na vitu mfano hivyo. Tujitahidi kesho tuwahi mapema zaidi ili tupate muda wa kutosha. Lakini nanyi Waislamu pia mwe mabalozi kwa wenzenu ambao leo hawakufika, tangaziane kesho tufike kwa wingi. Ambacho kimenisimamisha hapa sasa hivi ni kuwahamasisha tufanye uchangiaji, ukusanyaji wa sadaka kwa ajili ya taratibu zetu zote kwa ujumla. Hawa Wakristo wao kwa namna fulani ndio wameandaa hili jambo na kutupa mwaliko rasmi kabisa. Maana yake wenzetu wamejitafuta, wanao maandalizi. Kuna nyakati na sisi huwa tunafanya hivi tukiwakaribisha wao waweze kufika, lakini kwa leo niombe ndugu zangu, kazi hii inayofanyika mimi mwenyewe mnaona, kija Hafsa akija Shafi, bado kuna kina Bakozi pale, bado kuna watu wengi wakija hapa akizungumza, hao ni mashehe wengine wanatoka mbali, kuna nauli, wengine wamekuja na magari, kuna mafuta katika magari yao. Kwa nataka niwaombe kwa dakika chache sana, dakika zenyewe zitumike alau hizo 5 alizozungumza mwenyekiti hapa, tuwe tumemaliza ili tuingie katika maswali ya nyongeza. Na profesa pale amejipanga na ana jambo lake kubwa, na watu wachache wachache wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku vikubwa wafanye kwa ajili ya wenzao. Ukiangalia hata katika jukwaa kubwa huko wapo watu ambao alhamdulillah, mashallah, Dr. Sule usinyanyuke wewe kuneemesha, hata kama mtu wa mwanzo katika watu wanaokuja hapa na kufanya jambo. Firdausi yupo pale na wengine nitahitaji. Inshallah mimi naomba watu 40 katika wanaume wa Kiislamu na kina mama kule na mliokuwa huku na popote, hata kama kuna Mkristo ameguswa na huduma hii wanaifanya Waislamu katika kulingania, simama. Alau Allah amekuruzuku shilingi 10,000 ya Kitanzania, hebu simama njoo nayo hapa moja kwa moja tupate alau sehemu ya mafuta katika magari, lakini pia nauli kwa wahadhi wengine ambao wanatoka katika sehemu tofauti tofauti mbali. Kusimama tafadhali, njoo na shilingi 10,000 yako hapa, nataka nikuone. Wa kwanza Daniel Mkenya, Huyu Daniel Mwankemwa huyu ni Mkristo. Wa pili Dr. Sule, yeye ameweka 20,000 kwa ajili ya Allah. Kaka yangu huyu Dr. Sule miaka mingi sana katika dawa, ni katika watu ambao wametufanyia makubwa katika kutulia kwenye dawa. Huyu ni mtu wa tatu, huyu ni mtu wa nne. Njoo leo na shilingi 10,000 yako usaidie ili jambo. Kaka yangu hapo Mawinda, tafadhali nataka nikuone hapa, tafadhali. Nataka nikuone, lakini na mzigo unaoeleweka kidogo. Usikuone kwa wepesi wepesi. Nimepata watu kadhaa. Simameni, piteni wenyewe kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu. Kina mama wa Kiislamu pia piteni kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu.